Naona wazee wangu hapa, sisi huku Pwani wengi tuna nyumba mbili. Na wazee walikuwa wananiambia wakiwa na nyumba mbili, moja ya faida unanenepa. Nyumba hii ikipika biriani hapa wanapika pilau, wanashindana wale wakina mama. Nani anajua kukaangiza, si ndio? Siku ya mwisho wewe mwanamume ndio mwenye kufaidi. Lakini ukiwa na mwanamke mmoja ukimwomba maji ya kuoga na kunyosha na mkono, yale pale kaoge. Wazee wakawa wanasema dawa yake muolee mke wa pili. Huyu akiweka maji ya kuoga yenye iliki, huyu anakuwekea mchaichai. Kwa namna yoyote vile, kwenye sehemu yenye option mbili penye ushindani, mfaidika ni yule anayepiganiwa. Leo Chadema tumeleta lami, CCM analeta taa. Chadema tunaleta zahanati, CCM shule. Anayefaidika ni mwananchi. Sasa tujiulize mimi na nyinyi, vipi leo hii CCM wanapotupeleka kwenye chama kimoja? Hayo mtayapata hayo? Watawatii wananchi? Watawaogopa wananchi? Hawawezi kuwaogopa. Lakini vile vile sio wananchi tu, tuna baadhi ya watumishi wa umma, walimu wa shule za msingi na sekondari, ambao Chadema miaka yote tumekuwa tukiwasemea, lakini wananchi tunaowasemea kama chama cha upinzani, ikija uchaguzi mkuu, walimu wa shule ya msingi na sekondari wanaungana na CCM kutushughulikia Chadema. Yaani anayesaidia wizi wa kula kituoni ni mwalimu wa shule ya msingi, ambaye mwalimu huyo ana madai ya uhamisho, ana madai kupandishwa mshahara, ana madai kupandishwa daraja, ana madai kupandishwa cheo, ana madai nyumba ya walimu. Kila kitu kwake ni shida. Darasani, darasa la watoto 60 amepewa watoto 200, watoto kelele. Ubao umepauka, ulipakwa rangi nyeusi 61 au 72, mpaka leo 2025 rangi nyeusi imepauka. Akiandika chaki na rangi ya ubao maandishi hayaonekani. Lakini kija uchaguzi, mwalimu yule yule ndo anashirikiana na CCM kuwahujumu wananchi na kuihujumu Chadema, kuisaidia CCM, akifikiri anaikomoa Chadema. Sisi Chadema tunapambana, tunapigwa mabomu, lakini siku ya mwisho tukishinda tunaenda bungeni, tunambana waziri wa mambo ya ndani, tunamwambia jeshi la polisi liongezewe fungu la budget. Ili fungu halitoshi, polisi wana mateso, polisi wana hiki. Jeshi la polisi wananufaika na upinzani. Kweli si kweli? Si hivyo, polisi walikuwa na kikokotoo hapa. CCM wamekosa hela kulipa watu mafao, wakaja na mchezo wa bunuwasi unaitwa kikokotoo. Yaani unamaliza utumishi wako wa jeshi la polisi, unaambiwa mafao upewi yote, wanakushikia usije ukarewea. Afisa wa polisi nyota moja amefanya kazi ya jeshi la polisi miaka 35 40, mafao yake milioni 21. Polisi mwenye vitatu au staff sergeant amefanya kazi ya polisi miaka 30 40, mafao yake milioni 14, wanamwambia kikokotoo. Wewe milioni 14 utakikaa siku kama jana Madrid na Arsenal wote tu, Arsenal leo wanampiga mtu 2-1. Upate milioni 14 kwa buku tano. Kosa kosa kabisa unaweka GG. Unamua Arsenal, unamua Madrid, unatia shilingi 20,000. Upate milioni 10. Lakini CCM wanamlipa mtu hela hiyo ambaye ana riski kupigana na majambazi, anakesha usiku dawa ya mbu yeye, kituoni mbu anamng'ata, anakimbizana na vibaka, anashinda kulinda usalama wetu. CCM hawamjali. Wanamwambia kikokotoo kinasema utapata milioni 14 baada ya utumishi milioni miaka 38. Na nyinyi hamjui. Chadema tumekuta jeshi la polisi. Ukiajiriwa jeshi la polisi kuna miaka ile 6 wanakuambia probation ya kujitolea. Siku wanapiga kikokotoo miaka ile wajumlishi. Wanasema miaka hiyo walikuwa wanaangalia utumishi wake. Wewe kuweza tukupe kazi miezi miwili tu tukwambia tunakuangalia, kesho unarudi wewe. Lakini polisi wasipopata wapinzani bungeni wa kuwasemea shida zao, polisi na wao hawawezi kuwa salama. Sasa ili goma la no reform no election ili linakula kwa polisi, linakula kwa mwalimu, Linakula kwa mwananchi. Sisi tumezaliwa na sisi tuna nyama kaa nyie. Msituone tunapigwa virungu mkajua tumesomea kudundwa. Tunaumia, tunajikaza tu. Ukiona waandishi wa habari unashindwa kusema yala. Nyinyi mnasema Chadema watapambana. Safari na sisi Chadema tunasema wananchi watapambana tupate tume huru. Hatuingii kwenye box. Hatutaki tuumie wote. Tuwe taifa la wajinga wote. Unakuja huku Tandale ndo waathirika wakubwa, watoto wetu wanaitwa panyarodi. Nchi hii ina sheria. Kama sijashika bunduki usinipige risasi, nikamate nipeleke mahakamani. Nchi hii ina sheria. Huwezi kumfuata mtoto wa mtu sebleni ukampeleka sehemu ukampiga risasi ukamtupa monchwari. Na wewe mzazi unashangaa, mwanangu amekuwa panya lini? Umemzaa, umemlea shule ya msingi, yuko safi. Watoto wanaharibikia shule za kata. Kule hamna walimu, hakuna maabara, hakuna vitabu, watoto wanakaa bila mwalimu. Mtoto wa bareo mweke bila mwalimu, ataacha kuwa mtundu. Akiwa mtundu kwa sisi huku Uswahilini, yeye hafai tena, yeye ni panyarodi. Akiwa panyarodi, yeye ni kuuawa. Akiwa binti, watoto wa Tandale ndio wamejazana Sinza, watoto wa Tandale ndio wamejazana Magomeni, watoto wa Tandale ndio wapo kule makaburini Kinondoni. Wanaojiuza kule mabinti zetu wengi ni familia zetu, kuna tunajua. Na tunajua sababu ni nini. Tumepigika na maisha ya CCM. Baba na mama mna chumba kimoja, watoto wanakuwa, inafika stage watoto tunawaombea kwa jirani wakalale. Kweli si kweli? Hilo geto moja mwenye nyumba anakutolea macho. Ukimwangalia spidi ya mtoto anavyokuwa mrefu vile, kila ukiona anarefuka wewe unapata huzuni. Kwa sababu uwezo wa kupata chumba cha pili huna, kujenga nyumba mipango haijakaa, toto linakuwa kama mgomba. Ndio unajikaza kaza pale, unamwambia jirani mwenye nafasi, nisaidie awe nalala kwangu. Kule mtoto anarudi saa 6 hujui, anarudi asubuhi hujui. Ungekuwa wewe na maisha mazuri, una nyumba, unafunga geti, unajua mwanangu kalala ndani, lini anakuwa panyarodi? Lini anakuwa changudoa? Imefika stage wazazi huku Tandale, Manzese, Kigogo, watoto wetu wakiwa vibaka tunafarijika. Akija na TV atumbulizi, ndio angalau tunasema leo tutakula. Na ili mtoto aendelee kuiba, akikamatwa anaenda kituoni kwenda kumpelekea chakula, kwamba mzazi sijakuacha, ili ukitoka uendelee kuleta TV. Kwani huku tulikuwa na kina Selengo huku? Wakina Selengo, washika bunduki, vibaka, majambazi, watoto wetu kabisa wa Tandale, si walikuwa wanatokea huku? Selengo alitoka mbinguni kama Yesu. Anakuwa mdogo tunamuona, anabadilika tunamuona, anashika bunduki tunamuona, anaanza kusumbua jiji la Dar es Salaam tunamuona, mpaka siku anapigwa risasi tunasema leo Selengo kafa. Chanzo umasikini. Kwa nini umasikini? CCM wametuandaa sisi kuwa tabaka la watawaliwa, wao kuwa watawala. Leo niambieni, kwa mfumo huu wa uchaguzi Tandale lini mtatoa mbunge? Kwa jinsi wanavyotaka CCM. Tukose tume huru, tukose uchaguzi wa haki, tukose katiba nzuri. Lini kuna siku Tandale mtu atasema leo mwanangu anakuwa mbunge? Hapa wazazi wote tuliopo mkutanoni, ukisikia mtoto wako anasema atakuwa rais, unamkata jicho kali, unamuona kashaanza mibangi huyu, kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa mfumo wa nchi hii, huyu kuwa rais haiwezekani. Kweli si kweli? Ukiwa na mtoto wako anasema baba mimi nakuwa kuwa mbunge, unaanza kumuuliza wewe umeanza kutumia bangi? Kwa sababu wewe baba yake na mama yake unajua huyu kuwa mbunge kwa mfumo wa nchi haiwezekani. Je, tumefikaje? Chanzo ni CCM. Mimi nimekuwa diwani 2010. Nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, sio chuo cha ajabu ajabu. Sisi watoto maskini tukisoma tunasoma kweli. Unasoma mpaka usiku unawaza umaskini wa nyumbani ule ulali. Watu wanasema anapenda kusoma huyu. Sio kupenda kusoma, kila ukiwaza kule nyumbani, nyumba tu yenyewe magodoro yako mawili, afu kiingia mama mjamzito, mdogo wake akizaliwa analazwa wapi? Sasa 2010 mwezi wa 7 namaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwezi wa 10 nachaguliwa kuwa diwani kata ya Ubungo. Baba yangu hajawahi kuwa tano wala CCM.
Mama yangu hajawahi kuwa TANU wala CCM na serikali haijui. Ukienda kule Ubungo external watakwambia huyu mama yake ni mtoto wa mama Tubuke, mama muuza chibuku tu hapa mtaani. Pakiwa na demokrasia na mifumo huru ya uchaguzi, hata wewe maskini bodaboda mtoto wako anaweza kuwa kiongozi nchi hii. Tumesimama hapa si kwa sababu tumeshiba au tuna njaa. Mimi nimekuwa meya Kinondoni, mtoto wa masikini. Nimekuwa meya Ubungo, mtoto wa maskini. Sina baba CCM, sina baba TANU. Lakini wananchi wakikaa kumsikiliza kiongozi mwenye maono wa kuwasaidia, wanasema huyu tunaenda naye. Na wauliza nyinyi, kwa mfumo huu wa uchaguzi wa CCM, inawezekana vipi watoto wetu wakachaguliwa kwa viongozi kwa mfumo huu? Na hili tu au la kwangu peke yangu. Tunakubaliana kama tukiamua wote tuwe wanafiki na kujipendekeza kwa CCM, Lema yule akosi ubunge. Mimi leo niamue tu kuwa chawa wa CCM, sikosi ubunge. Kweli si kweli? Kwa Dar es Salaam hii jimbo lolote ukinipa napata. Iwe Kawe, mnipe huyu mburushi wenu huyu nakimbiza. Mimi kula 1000, yeye kula 3. Ta Kiswahili hajui vizuri. Tushindane kuongea Manzese, si Tandale, Kinondoni, ananishinda vipi huyu? Lakini je, mifumo ya kusababisha mtu mnampenda nini kuchaguliwa ipo? Ndio maana Chadema tukasema hatupiganii sisi kwenda bungeni na wala hatuna haraka kwenda bungeni. Tukisema no reform no election, tunawaambia wenzetu wa CCM, hata wakisema muda hautoshi, watuambie Chadema wanahitaji mwaka mmoja kujipanga kupata tume huru. Chadema tuko tayari. Wakae miaka 6 watuandalie tume huru. Hatuna haraka sisi. Kwa nini tukimbilie kwenye uchaguzi wa watu kufa? Na hii ikipatikana tume huru, sio kwa ajili ya Boni, sio kwa ajili ya Lema. Ni ili kesho mtoto wako anayekuwa shule akiambiwa darasani kwamba ukisoma ukajua hiki unakuwa kiongozi, ajue hili jambo ni la kweli. Ndio maana mwanzo nikawauliza hapa, nani hapa amsikie mtoto wake kiume atakuwa mbunge asimcheke? Kwa sababu unajua huyu kaanza kutumia sigara bwege huyu. Anaanza kuota waziri, anaota urais, Tandale inawezekana vipi?